Karibu, karibu, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Nguvu ya Maono Media. Kwa siku ya leo tunaenda kuona ni madhara gani unaweza kupata kama ukioa au kuolewa na mtu ambaye si sahihi. Kumbe kuna madhara pia kuoa au kuolewa na mtu ambaye si sahihi kwako, ambaye hamwendani. Kama tunavyojua, vijana wengi wanaingia kwenye ndoa bila umakini, bila kuangalia athari zitakazojitokeza baada ya kuanza kuishi pamoja. Yafuatayo ni madhara yanayoweza kukupata kama ukioa au kuolewa na mtu ambaye si sahihi. Tunasema siku zote kwamba heri uchelewe kuoa au kuolewa kuliko kukosea. Siku zote bana, watu wengine wanaingia kwenye ndoa kwa sababu mtu fulani kaoa au kaolewa. Unakuta vijana walio wengi wanafanya competition. Kwa sababu mimi nilikuwa nampenda kijana fulani na yeye labda akanisaliti, basi ngoja na mimi huyu huyu aliyenitongoza leo niingie naye kwenye mahusiano na nimwambie tuoane tu. Wanaingia kwa hasira, wanaingia kwa kuiga, na mwisho wa siku inakuja kuleta madhara makubwa. Narudia kuambia kwamba heri uchelewe kuoa au kuolewa kuliko kukosea. Siku zote tunasema subira yavuta heri. Kuwa na subira, binti jifunze kuwa na subira. Kijana jifunze kuwa na subira. Kama neno la Mungu linavyosema kutoka kwenye Luka 21:19, nyinyi kwa subira zenu mtaziponya nafsi zenu. Kumbe ukiwa na subira utaiponya nafsi yako. Ukiwa na subira wewe kaka, ukiwa na subira wewe dada, hakika utaiponya nafsi yako. Kutoka kwenye kitabu kitakatifu Luka 21:19 inatukumbusha ikisema kwamba nyinyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Kumbe wewe kijana ukijifunza kuwa na subira, ukajifunza kuwa na subira katika kila jambo, hakika utaiponya nafsi yako kuliko kwenda kwa sababu, kuliko kwenda kwa hasira kwamba ngoja niolewe tu bana, alafu pia ukaenda kudhalilika au ukaenda kuteseka huko uendako. Kwa siku ya leo watu waone madhara yanayoweza kukupata kama ukioa au kuolewa na mtu ambaye si sahihi. Nianze kwa kukumbusha kwamba kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika channel yetu ipendwa, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa kwanza kabisa kuyapokea mafundisho yetu tunayotuma hapa mara kwa mara. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Hakika hautajutia kuzitumia MB zako, utajifunza kitu. Moja kwa moja tuyajue madhara hayo ni yapi. Madhara ya kwanza, mume au mke asiyo sahihi. Mume au mke asiye sahihi anakutenga na Mungu wako. Mume au mke asiye sahihi kwako atakutenga na Mungu wako. Hiyo inakuwaje? Una siku zote mume aliye sahihi kwako, mke aliye sahihi kwako atakuwa anakuwa kichochezi. Kama tunavyojua siku zote, mume aliye sahihi au mume anayekupenda au mke anayekupenda atakusogeza karibu na Mungu. Lakini mume, madhara ya kumpata kuoa au kuolewa na mtu ambaye si sahihi, atakuweka mbali na Mungu, atakutenganisha kabisa na Mungu wako. Na madhara ya pili, huleta mipasuko na migongano katika familia. Mume au mke asiye sahihi ataleta mipasuko na migongano katika familia. Utakuta kelele ndo haziishi ndani. Migongano haiishi. Unakuta leo hili kesho lile, nyie ndo vurugu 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 mechi. Unakuta watu hawatulii, Amani haipo. Watoto wakisikia baba tu ameingia ndani, mtoto kashaugua hapo hapo, ashaanza kuharisha. Utakuta mtoto hapo hapo ameshaanza kupiga kelele. Amani inatoweka kabisa. Hayo ni madhara ya kuweza kumpata kuoa au kuolewa na mtu ambaye si sahihi. Mipasuko na migongano katika familia inakuwa ni kama desturi, inakuwa ni kila siku, haiishi. Na madhara ya tatu, kuoa au kuolewa na mume asiye sahihi. Mume au mke asiye sahihi huvuta hofu, woga na mashaka katika eneo zima la kupenda au kupendwa katika maisha yako. Mume asiye sahihi, mke asiye sahihi ataleta woga ndani yako, ndani ya moyo wako. Ataleta hofu, hofu utatawala, woga utatawala, mashaka katika eneo zima la kupenda na kupendwa litajaa woga, litajaa hofu, litajaa mashaka. Ina maana ule upendo unakuwa sio upendo tena. Unakuta upendo umejaa mashaka, upendo umejaa woga, hofu. Ina maana kama watu hawaaminiani kabisa. Kwa hiyo ni kuoa au kuolewa na mtu asiye sahihi. Madhara ya nne, kuleta ugomvi usioisha katika familia. Kuoa au kuolewa na mume asiye sahihi, ugomvi unakuwa mwingi, ugomvi usioisha. Leo hili, kesho hili, leo hili, kesho hili. Unakuta ugomvi hauishi kabisa, ugomvi hauishi kabisa. Yaani unakuta watu hawajai kuwa na amani. Majirani wenyewe mpaka wamechoka, majirani wenyewe hawalali usiku kwa sababu tu ya hiyo familia moja ambayo mtu ameoa au kuolewa na mtu asiye sahihi, mtu asiye sahihi kwake. Ugomvi unakuwa kila mara, kila mara. Hawezi kukaa mezani hata wakacheka, hawezi kukaa kwenye meza ya chakula wakacheka, hawezi kwenda hata bafuni wakafurahi, wakaenda kuoga. Hamna, muda wote ni ugomvi. Yaani unakuta watu kama maandonga. Unakuta mume hamuoni mwanamke, mke hamuoni mwanaume, wote kila mmoja ni kumnunia mwenzake, ugomvi usioisha. Kwa hiyo hiyo ni madhara ya kuoa au kuolewa na mume mtu asiye sahihi, ambaye sio sahihi kwake. Na madhara ya tano, huleta magonjwa ya moyo. Kuoa au kuolewa na mtu ambaye si sahihi husababisha au kuleta magonjwa ya moyo. Wanandoa wengi sasa hivi tukiangalia, presha zimekuwa nyingi, magonjwa ya moyo yamekuwa mengi, yaani magonjwa yamekuwa mengi mengi kwa sababu tu unakuta mtu uliyeolewa au kuolewa, uliyeoa au kuolewa naye sio sahihi kwako. Unaona, kwa hiyo anakupelekea mpaka magonjwa ya moyo yanakupata. Pressure, unakuta mtu ni mwembamba lakini sio na pressure, sukari, yaani mtu ana amani, Hajawahi kuwa na amani kwenye maisha yake yote, muda wote yeye ni majuto tu. Kwa hiyo magonjwa, unakuta misongo ya mawazo inapelekea mpaka magonjwa ya moyo yanampata. Na sababu nyingine ya sita, huleta majuto katika maisha yako. Huleta majuto katika maisha yako. Mume au mke asiye sahihi siku zote analeta majuto katika maisha yako. Unakuta unakuwa na majuto yasiyoisha. Mtu anajutia kuzaliwa, mtu anajutia kukua. Kama ni mwanamke anajutia kuwa kwa nini alizaliwa akiwa mwanamke. Kama ni mwanaume anajutia kwa nini alizaliwa kuwa mwanaume. Yaani majuto yasiyoisha, anajutia hadi na kufuru kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kuoa au kuolewa, hiyo ni madhara mojawapo ambayo inapelekea madhara inayosababisha au inayompata mtu kuoa au kuolewa na mtu asiyo sahihi. Anakuwa na majuto yasiyoisha maishani mwake mote, yeye hajawahi kufurahi. Kila kitu anakiona tu ni majuto, kila kitu anakiona ni majuto kwake. Wengine kufurahi anatamani, lakini haiwezekani ndani ya moyo wake. Na sababu ya saba, huleta ugumu wa maisha. Huleta ugumu wa maisha. Kuoa au kuolewa na mtu asiye sahihi inapelekea kuleta ugumu wa maisha. Inamaanisha nini? Unaweza kusema, unaweza ukajiuliza ugumu wa maisha kivipi? Unakuta mtu kaoa mke asio sahihi kwake. Mke yeye ni kuvujisha mali tu. Yeye tu unakuta maskini ya Mungu. Mfano, unakuta labda mwanamke yeye ili akukoboe, ili alete ugumu maisha kwako, uone maisha yamekuwa magumu wewe mwanaume kwake. Labda unakuta bili ya maji unalipia wewe unalipia mwezi mzima, lakini unashangaa maji yanaisha kwa wiki moja. Bili ya maji inaisha kwa wiki moja. Unaweza kujiuliza, mbona mimi nalipaga ya mwezi, nilikuwa nalipa ya mwezi na kaa mwezi mzima kweli hayaishi, lakini sasa hivi nikilipa labda yanaisha haraka. Ni kwa sababu umeoa au umeoa mke asiye sahihi. Unakuta yeye hajali kuhusu wewe, hajali kuhusu mali, hajali chochote. Yeye yuko pale tu kama geresha tu. Kwa hiyo lazima atakuletea ugumu wa maisha. Unakuta maji labda anafungulia yanamwagika toka asubuhi mpaka jioni. Wewe unakuja usiku na kuondoka alfajiri mapema sana, huoni hicho kitu. Anafungulia yanamwagika, anafungulia yanamwagika, anagawa maji, hajali, ili kusudi tu akukomoe wewe. Unakuta ni umeme. Yaani unakuta vitu labda hata utakuta yani ana blend na yani labda ni gesi. Gesi atataka hata ipikie maharage. Ni gesi labda mmezoea inaisha kwa mwezi mmoja, baada ya mwezi mmoja ndo ananunua, lakini unakuta baada ya wiki moja anaanza kununua gesi. Mkaa upo lakini anatumia gesi hadi kupika maharage, kupika vitu vigumu. Kwa tayari anakuletea ugumu wa maisha. Ni kwa sababu hajali kuhusu wewe. Madhara mengine ya kuoa au kumpata au kuoa au kuolewa na mtu asiye sahihi. Mume au mke asiye sahihi huleta sifa mbaya katika mazingira ya sifa njema. Huleta sifa mbaya. Unakuta anakuwekea sifa ambazo ni mbaya kiasi kwamba hata kama jamii ilikuwa inakuamini, ule uaminifu wako unaanza kupungua, kwa sababu unakuta mwenzako anawarisha matango pori, anawarisha sifa ambazo ni mbaya, sifa za kuchafua wewe. Kwa hiyo au analeta sifa mbaya katika mazingira ya sifa njema. Sifa zako zile nzuri zote zinafutika. Na usiniambie siku zote mume kama akiwaambia tu watu kitu jamii inayomzunguka kama mke wangu yuko hivi na hivi, ni rahisi sana kumwamini yeye kuliko yule jirani ambaye amekuja kuambia sifa zako mbaya, kwa sababu wanaamini huyo huyo mtu anayelala na wewe kitanda kimoja, anayekula na wewe sahani moja, anayeoga na wewe bafu moja, anayeshiriki na wewe kila kitu anachokiongea, wanaamini kwamba ndicho ni sahihi. Kwa hiyo kuoa au kuolewa na mume asiyo sahihi inaleta sifa mbaya, hupelekea sifa mbaya katika mazingira ya sifa njema. Mtu anakuharibia sifa zako zote ambazo zilikuwa nzuri kwenye jamii, anakuharibia kabisa. Madhara mengine ya tisa, huharibu utaratibu wa maisha yako. Huharibu utaratibu wa maisha yako. Unakuta we maisha yako ulikuwa umepangilia vizuri, lakini kwa sababu umeoa au umeolewa na mke asiyo sahihi au mume asiyo sahihi, anaharibu utaratibu mzima, mfumo mzima wa maisha yako. Kwa tuwe makini vijana, tunapoenda kuingia kwenye ndoa, tusiingie kwa mihemko. Tujue kwamba unaenda kuoa mke wa namna gani. Kuna vitu natakiwa muda mwingine uangalie ili kusudi usije kupata kilio hapo mbeleni. Lakini pia madhara mengine, mume au mke asiye sahihi huleta umaskini. Mume au mke asiye sahihi huleta umaskini. Siku zote mume au mke asiye sahihi ataleta umaskini kwenye jamii au kwenye familia yako. Unakuta yeye hajali kitu chochote, kitu chochote anaona ni sawa tu, hajali kujua kwamba wewe unapata hela kwa namna gani, kwa njia zipi. Yeye anaona tu ulete usilete, unajua mwenyewe, hajali. Lakini mtu ambaye anayekuwa sahihi kwenye maisha yako atajali kile unachokileta, kiwe kidogo kiwe kikubwa, atakuhurumia hata wewe unayekitafuta.
Hatakiheshimu kile kitu ambacho nakileta, hataheshimu sana, kwa sababu ni mtu wa maisha yako, ni mtu ambaye ni sahihi, ni mtu wa kupa mipango tena mingine ya kimaisha. Lakini mtu asiye sahihi, yeye hajali. Yaani hata kukaa kuambia kwamba au tubadilishe, tukifanya hivi na hivi tunaweza kuondokana na umaskini, hata hajali. Yeye kila kitu kwake ni sawa tu. Kwa hiyo mke au mume asiye sahihi anapelekea kuleta umaskini. Madhara mengine, madhara ya 11, anageuka kuwa wakala wa shetani au agents, tunasema agent wa shetani, kwa kukurudisha nyuma kiroho. Usipokuwa makini, hata wokovu unaweza ukaacha. Kama wewe ulikuwa ni mtu mcha Mungu, swala tano unazijua wewe. Ukioa au kuolewa na mtu asiye sahihi, unageuka kuwa wakala wa shetani, kwa sababu anakurudisha nyuma kiroho, anakurudisha nyuma kiimani. Hata kama ulikuwa ni mtu wa wokovu, ulikuwa ni mtu unayemcha Mungu, utajikuta unarudi nyuma, ni kwa sababu umeoa au kuolewa na mtu asiye sahihi. Unageuka kuwa agent wa shetani, unamfuata yote anayoyataka yeye. Kwa hiyo tujifunze ya kwamba heri uchelewe kuoa au kuolewa, na heri ukosie vitu vyote, lakini usikosie kuoa au kuolewa. Madhara mengine ya 12, hana toba ya kweli katika maisha yake. Hana toba ya kweli katika maisha yake. Yeye mambo yake yote ni ya kiuongo. Yaani maisha yake ameshazoea ni ya uongo tu. Haoni shida yoyote kudanganya. Haoni shida kudanganya kabisa. Yeye kila kitu ni uongo tu. Labda alikuwa amechepuka, unampigia simu anakwambia mimi nipo nyumbani. Na hajali. Yaani mume au mke asiye sahihi kiukweli atakutesa. Atakutesa sana. Kwa sababu hana toba ya ukweli. Hana ukweli wowote ndani yake. Yeye kila siku tu ni uongo uongo. Leo hivi kesho vile. Kwa hiyo anakupelekea na wewe unakuwa unakosa amani, hadi uaminifu kwake unaisha kabisa. Mume au mke asiye sahihi. Madhara mengine ya 13, huleta roho ya kujichukia. Unakuta mume au mke unajichukia. Unaona kama haufai kwenye jamii. Unaona kama Mungu kakuacha. Unaona kama kila ufanyalo ni gumu. Unaanza kuomba maombi mengine ambayo ni mabaya kabisa. Kwa hiyo unaona kwamba mume au mke asiye sahihi anakusababishia au huleta roho ya kujichukia. Mtu anajichukia. Yaani yeye anajichukia tu, anatamani tu hata kifo kimfikie tu, kwa sababu amekosea kuoa au amekosea kuolewa. Muda wote yeye anajichukia, anaona kama hana thamani yoyote kwenye maisha. Madhara ya 14 ya kuoa au kuolewa na mtu ambaye si sahihi, huondoa furaha na amani katika maisha yako. Mtu asiye sahihi, mume au mke asiye sahihi, ataondoa furaha, ataondoa amani, ataondoa upendo ndani ya maisha yako. Anavuruga. Unajua maisha haya bila amani si kitu. Kwa hiyo ukikosa amani, ukikosa furaha, automatic utajiona kama wewe si kitu ndani ya ulimwengu huu. Kwa hiyo mume au mke asiye sahihi ataondoa amani na furaha ndani ya maisha yako. Madhara ya 15 ya kuoa au kuolewa na mume asiye sahihi, mume au mke asiye sahihi, huleta kilio kisichoisha ndani ya moyo wa mtu. Mtu siku zote unakuta ni majuto tu, siku zote ni analia tu. Haipo siku hata ukaona ametabasamu. Hata kama akitabasamu, anatabasamu kile kitabasamu ambalo lenyewe limejaa huzuni ndani yake. Kwa hiyo jifunze kufanya au kumshirikisha Mungu katika kuchagua mume au mke ambao unatamani awe kwa maisha yako siku zote. Na madhara ya 16, anakukosesha na watu walio sahihi, maana ana roho za uongo, ana roho za fitna, Ana unafiki, ana uchoyo na rafiki wa maadui zako. Mwangalie, tukiangalia mwanamke aliyekuwa anaitwa Delila alikuwa ni rafiki na Wafilisti ambao walikuwa maadui wa Samsoni. Yuda Iskarioti anakuwa na urafiki na watu ambao ni maadui zako. Kwa hiyo tunaangalia au tunachukulia mfano wa Delila ambavyo alikuwa na urafiki na watu wasio sahihi. Madhara mengine ya kuoa au kuolewa na mtu asiye sahihi. Madhara ya 17, uharibu heshima yako katika jamii. Mume au mke asiye sahihi ataharibu heshima yako. Kumbuka, mume au mke ambaye ni sahihi kwenye maisha yako atailinda heshima yako, ataitunza heshima yako, atahakikisha hata jamii ambayo ilikuwa haikuamini anawaaminisha mpaka wanaamini kwamba wewe ni mwaminifu kwenye jamii. Lakini mume au mke asiye sahihi anaharibu heshima katika jamii. Anaharibu heshima yako katika jamii. Heshima yako inaondoka kabisa kabisa. Watu wanaacha kukuamini ni kwa sababu tu amekuchafua, amechafua sifa zako. Watu wanaacha kuamini. Madhara ya 18, huleta taabu na maumivu. Analeta taabu na maumivu. Siku zote unakuta mtu ana maumivu yasiyoisha ndani ya moyo wake. Ana maumivu ambayo anasema jamani, mimi tu nife, huyu mtu katu labda sitamsamehe. Utajua huko huko mbele ya safari, Mungu tu mwenyewe ndiye atasuluhisha hilo tatizo letu. Kwa unakuta ni kwa sababu mtu ameoa au kuolewa na mtu asiye sahihi. Madhara ya 19, ana uwezo wa kufanya uchukie kupenda na kupendwa katika maisha yako yote. Mtu asiye sahihi anakufanya uchukie kupenda, uchukie tena kuingia kwenye mahusiano maisha yako yote. Unachukia kupenda au kupendwa katika maisha yako yote. Ni kwa sababu tu mwanzoni ulikosea ukakutana na mtu asiye sahihi, mtu asiye sahihi kwenye maisha yako. Madhara ya mengine kuoa au kuolewa na mtu asiye sahihi, na mume au mke asiye sahihi kwenye maisha yako, anaweza, madhara ya 20, anaweza kukufanya kupoteza uaminifu wako kwa Mungu. Sio kwa Mungu tu, hata pia katika jamii, na kufanya mambo yasiyostahili kama vile kutoka nje ya ndoa, kutoa talaka, kuwachukia watu jinsia iliyo tofauti na wewe, ukihisi kuwa wote wanafanana na yule aliyekuumiza. Kwa hiyo anakufanya unapoteza uaminifu wako kwa Mungu na katika jamii, na kufanya mambo yasiyostahili kabisa kwenye jamii, kwa sababu amekuchokoza au amefanya ukose amani na uaminifu kwenye maisha. Natumai umejifunza kitu. Kuwa makini wewe kijana wa kike, kuwa makini wewe kijana wa kiume ambaye unaenda kuoa au unaenda kuolewa. Hakikisha unamshirikisha Mwenyezi Mungu ili usije kukaa na majuto siku zote yasiyoisha ndani ya moyo wako. Usije kuishi na kidonda kisichopona ndani ya moyo wako. Isije kukufanya unakosa kupenda au kupendwa na watu kwenye maisha yako yote, ukiona kwamba kila mtu ni sawa tu na yule. Watu wengi wanaumizwa kwa sababu unakuta ameoa au kuolewa na mtu asiye sahihi kwenye maisha yake, asiye sahihi. Kwa hiyo moja kwa moja inampelekea labda mtu alivyooa tu kila kitu kikapotea nini, ni kwa sababu muda mwingine tunaoa au tunaolewa na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yetu, na watu tayari ambao wana nuksi ambazo ni mbaya, wana mikosi ambao wanapelekea tayari maisha yetu yanakuwa wanasababisha mwanzo wa maisha yetu kuwa mabaya. Natumai umejifunza kitu. Umejifunza kitu. Na kukaribisha kwenye kipindi kijacho. Tunakupenda na hakikisha unawakonvince, unawaelekeza watu kwamba mgodi wa maarifa ni nguvu ya Maono Media. Karibu kwenye kipindi kijacho.
Hakika nguvu ya Maono Media